Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Lengo hasa ni kukufahamisha kile ambacho kimejiri kimichezo siku ya leo, lakini hapo baadaye na kusihi uwe nami ili kufahamu wageni ambao nitakuwa nao hapa studio wana lipi la kutueleza. Na moja kwa moja nikianza kuangazia Mshikemshike Viwanjani, beki mpya wa Simba Sports Club Che Malone ameeleza sababu ya yeye kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Pia amewataka mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi katika kilele cha Simba Day Agosti 6 mwaka huu. Mwenzetu Patrick Nyembera amefanya mahojiano na beki huyo wakiwa Uturuki.
I am here.
Niko hapa na naapa kujitoa kwa ajili ya hii timu. Kiukweli hii timu ni nzuri sana. Naomba mje makundi kwa makundi. Mwite rafiki yako na mwambie rafiki yako aje na rafiki yake na rafiki yake amwite rafiki yake. Simba Day itakuwa siku yenye unyama mwingi sana. Hupaswi kosa hii. Njooni tufurike. Walete rafiki zako na rafiki zako walete rafiki zao. Tuje sherehekea pamoja. Wengi wenu hamnijui, mmenisikia tu. Hii ni nafasi kwenu kuonana nami uso kwa macho. Why not? Maana mashabiki ndio wanaomjenga mchezaji. Nitatoa nafasi ya kuzungumza nanyi moja moja. Mimi ni mshikaji wenu. Na furaha sana kwa kuwa Watanzania ni watu wazuri mno, ni wawazi na wakarimu. Binafsi napenda sana aina hii ya watu. Njooni makundi kwa makundi, mfurahie, maana hii itakuwa siku ya furaha na unyama mwingi sana. Usisahau, hii itakuwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu.
Don't forget, it's the 6th of August 2023.
Kuelekea wiki ya Simba itakayozinduliwa Julai 29 mwaka huu, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali ameeleza namna walivyojipanga kufanya maboresho ya matawi ya klabu hiyo katika kuhakikisha kila tawi linakuwa na mvuto kwa kuweka bendera mpya ya wekundu wa Msimbazi.
Tumefika hapa katika tawi la Mpira Pesa ambalo ni tawi la mjini kuja kuonesha mfano ya vitu ambavyo tunapaswa kuvibadilisha ili timu yetu iwe na muonekano mzuri. Hii ndio timu ambayo anachezea Onana. Timu anayochezea Onana watu wake hawawezi kuwa na ofisi imechoka choka. Hii ndio timu ya Luis Miquissone. Timu anayochezea Luis Miquissone matawi yake hayawezi kuwa na bendera zimepauka. Hii ndiyo timu ambayo anachezea Clatous Mwamba Chota Chama. Timu ya Chama haiwezi kuwa na matawi ambayo yamepauka pauka. Hii ndiyo timu ya Shabalala, hii ndiyo timu ya Kapombe na hii ndiyo timu ya Brazil. Lazima matawi yake yawe na mfanano na kile ambacho wachezaji wetu wanao. Kwa hiyo tumefika hii leo kunako tawi la Mpira Pesa, iwe kama mfano na katika matawi mengine wafanye kama hivi.
Tugeuke sasa wananchi. Mashabiki wa Yanga Sports Club wamesema wana uhakika wa ushindi katika mchezo wao wa hatua ya awali wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Asas FC ya Djibouti, lakini wanatamani zaidi kucheza dhidi ya Al Merrikh ya Sudan katika hatua inayofuata.
Kwa jinsi draw ilivyopangwa jana kwa hatua za awali, tuseme kwamba Yanga hii inakupa burudani alafu inampa mateso timu pinzani. Kwa sababu gani? Kile kikosi kilichoingia dakika 45 za mwanzo ndo kinakupa burudani. Kile kikosi kilichoingia dakika 45 za pili kile kinakupa mateso.
Kila alitufunga sisi tumemaliza naye. Alitufunga Mazembe tumemaliza naye. Mnasiri alitufunga tumemaliza naye. Kwa hiyo huyu hajatufunga kwa sababu hatujacheza naye. Ila kwa sababu wao nchi ya kwao ndio ilitufunga sisi. Basi na sisi tunataka ingie yeye kwa sababu sisi kwa Djibouti hawa Asas sisi ndio tumemaliza nao vizuri tu. Hawa kuwafunga sisi tunawafunga. Sisi tunaingia ile hatua inayofuata ambayo tunacheza na Al Merrikh. Na Al Merrikh sisi tumemaliza naye vizuri kwa sababu kwa sasa hivi kwa timu yetu ni bora.
Kwa jana tulikopo tuna malengo na hasira kubwa sana ya kufika fainali katika hii klabu bingwa. Bahati mbaya ndo tukadondokea shirikisho, tukafika final kwenye shirikisho. Kwa hiyo sasa hasira zetu sisi zote tunazihamishia mwaka huu klabu bingwa barani Afrika.
Coastal Union FC ya Tanga imetangaza kuwasajili Lucas Kikoti aliyetoka Namungo FC na Ali Kombo kutoka Mtibwa Sugar FC ili kuongeza nguvu katika kikosi chao. Akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa Coastal Union Miraji Wandi amesema bado wapo katika mazungumzo na wachezaji wengine akiwemo Ibrahim Ajibu ili aweze kujiunga nao.
Tunaweza kuwatangazia wachezaji wawili ambao tayari tumeshamaliza nao, ambaye ni Lucas Kikoti akitokea Namungo, lakini pia na Ali Kombo, mchezaji ambaye aliwahi kuchezea Biashara United. Na wachezaji wote wawili hao ni wachezaji ambao wamecheza katika timu hizo wakiwa na mafanikio makubwa. Na jambo la Ibrahim Ajib Migomba likiwa limekaa sawa sawa, tutakuja tutalisemea kwamba limekaa ABCD, na kama litakuwa halipo pia tutasema halipo. Coastal Union this time tunakuja kivingine sana, kwa sababu tumeshabezwa sana. Unajua ukibezwa sana mwisho wa siku ndio unajiimarisha sana. Na kama mtakumbuka msimu ambao tulitaka kushuka daraja ndio msimu ambao msimu uliofuatia tulifanya makubwa sana kiasi kwamba tulicheza finali za FA. Kwa hiyo the way tulivyojipanga katika misimu ile ambayo tunataka kuangukia pua, tunapokuja katika msimu unaofuata tunakuja vingine kabisa.
Majiji FC ikiwa kambini mkoani Iringa ipo katika mkakati wa kutafuta timu za kiwango chake ili kucheza michezo miwili ya kirafiki, lengo likiwa ni kutazama viwango vya wachezaji wake. Tayari wachezaji wake wote wamewasili kambini na wameanza mazoezi.
Yetu inaenda vile kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo imani yangu baada ya hizi wiki mbili za mazoezi ya utimamu wa mwili, imani yangu tutapeanza wiki inayofuata ya tatu kuelekea katika michezo ya kirafiki, ndio kitu ambacho kilichobaki, na tayari tushaanza kuongea na baadhi ya timu kwa ajili ya kuona namna gani tutapata mechi za kirafiki, na lengo letu tupate mechi mbili za mwanzoni ambazo zenye timu sio za ushindani mkubwa, lakini baada ya hapo tutaanza kucheza na timu ambazo zinaendana na ushindani ambao sisi tunaenda kushindana nao.
Sisi tunachoahidi mashabiki wetu kwamba wategemee mazuri kutoka kwetu, kwa sababu tumekuwa na maandalizi mazuri, tumekuwa na kikosi ambacho ni kizuri, kipana. Sasa hivi unadhani kama mwenyewe unavyoona, kila mtu yuko vizuri, kila mtu yuko tayari na tuna kikosi bora. Naamini mashabiki wetu wataenjoy sana kutoka kwenye timu yetu.
Kocha wa Geita Gold FC Hemad Suleiman maarufu Morocco amesema lengo la kikosi chake msimu ujao ni kuhakikisha hawashuki chini ya nafasi ya 4 katika ligi kuu ya NBC ili waweze kupata nafasi ya kushiriki katika michuano ya kimataifa. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, Geita Gold wanafanya mazoezi hapa kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao chini ya kocha wao mpya Hemedi Morocco.
So pressing kwa wachezaji wanajaribu kuadapt kile ambacho tunajaribu kuwafundisha kwa haraka mno. Nafikiri ni kitu kizuri, tumeanzia vizuri, sio? Kwa hivyo nawashukuru wachezaji na viongozi wa hapo kwa umoja wetu, naona tunaendelea vizuri, sio? Malengo yetu kama team ni kuhakikisha kwamba this season tunafanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita, sio? Na naamini kwa jinsi tulivyofanya usajili na wachezaji ambao wapo hapa kwa sasa, hicho kitu kinawezekana.
Tunaamini msimu huu utakuwa msimu mgumu kwa sababu kila timu imejipanga na imefanya mazoezi kwa muda mrefu kama timu kubwa ambazo zimetangulia. Lakini tunaamini pia na sisi kwa muda huu ambao tumeupata tunafanya kitu kupitia maandalizi ambayo tumefanya kuelekea msimu.
Geita Gold imeweka kambi yake hapa mjini Morogoro tangu Julai 19 mwaka huu na inatarajia kuitamatisha hapa mjini Morogoro Agasti 2 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mara baada ya ripoti ya Teresia Mwanga, tugeukia sasa timu ya KMC ambayo imeendelea na maandalizi yake ya msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa Zanzibar, lengo likiwa ni kuandaa kikosi chake vilivyo, kwani wapinzani wao wanaonekana kuwa na vikosi imara. Mtumwa Saidi anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Hapa ni katika uwanja wa Mau ambapo timu ya KMC imekuwa ikifanya mazoezi na mechi za kirafiki katika uwanja huu. Nimefika hapa kutaka kujua maandalizi ya timu hiyo katika ligi kuu mpya ya Tanzania bara, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo ameelezea kambi yao.
The players are good.
Wachezaji wapo vizuri, wale wa zamani na hao waliosajiliwa. Tunatarajia kufanya vizuri zaidi na tuna matarajio mengi. Hivyo kwao kipindi hiki ni kigumu sana cha maandalizi hadi sasa, lakini wanajua wanapaswa kufanya kazi kwa bidii Ili kushiriki ligi kuu ya NBC ambayo sio michuano miepesi.
Push themselves to participate in the NBC Premier League. It's not an easy competition.
Ligi inazidi kuwa na ubora, inazidi kuwa ngumu kwa sababu timu nyingi sasa hivi zinaenda kwenye level ya juu, level ambazo tunazitaka sisi wachezaji kama wachezaji wanalipwa vizuri kwenye matimu yao.
Aidha, kocha Abdul Hamid amebainisha wachezaji ambao timu hiyo itaongeza katika kuongeza nguvu kwenye timu yao.
Of these players, center back, winger, midfielder, and the fourth maybe a striker.
Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Tukisalia visiwani Zanzibar, timu ya soka ya mafunzo ya Zanzibar imesema msimu uliopita haikufanya vizuri katika ligi kuu ya Zanzibar, hivyo wanajipanga kuhakikisha wanafika nafasi za juu kutoka nafasi ya 13 waliomaliza katika msimu uliopita. Huyu hapa tena Mtumwa Saidi kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na Azam Sports, afisa habari wa timu ya mafunzo Saidi Kofi na kocha wa timu hiyo Mwalimu Abdallah Mohamed, wakati walipokuwa wanafanya mazoezi katika uwanja wa Mau, wamesema wakati wakiwa wanasubiri dirisha la usajili lifunguliwe na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, tayari wameona waanze kujiandaa mapema na maandalizi ya ligi kuu ili waweze kubaini maeneo gani yanahitajika kuongezewa nguvu katika timu hiyo.
Msimu uliopita haukuwa mzuri sana, kwa maana ya tulikuwa katika low table tunasema, tulikuwa na nafasi karibu ya 13. Sio mahala petu, lakini tulikuwa tunajua changamoto ambayo imetokea. So far nadhani mara hii tumejaribu kufanya maandalizi. Hatuna wachezaji ambao tumewasajili kwa sasa, isipokuwa tuna wachezaji ambao tunajaribu kuwatazama kama kweli wanaweza kwenda nasi kwenye msimu ambao unakuja.
Kwani ligi yetu imeongezeka ugumu kutokana na kuwa na mdhamini na jambo hili kwa geni kwetu. Kwa hivyo najiandaa nipate kuona timu yangu kuleta ushindani katika ligi. Shida kupata nafasi za juu, nimekosa kwa champion, nicheze katika nafasi nne za juu. Ile ndio lengo langu mpaka sasa hivi.
Kufuatia taarifa timu za Zanzibar kusubiri kufunguliwa kwa dirisha la usajili, Azam Sports ilimtafuta rais wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, Suleiman Mahmoud Jabir, kutaka kujua lini dirisha la usajili litafunguliwa.
Dirisha la usajili Zanzibar litafunguliwa rasmi tarehe 29 mwezi wa 7 na tutaendelea nalo hadi tarehe 31 mwezi wa 8.
Pia Rais Jabir ametangaza kamati tendaji 13 za kufanya kazi na ZFF baada ya kumalizika kwa uchaguzi wa kuwachagua viongozi wa ZFF. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Mara baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwake Mtumwa Saidi, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakwenda kuangazia kilichojiri katika mchezo wa pool table, lakini pia tutakuwa na wageni hapa studio kama ambavyo nimekutaarifu hapo awali. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani na bado upo nami Akida Kilango. Zaidi ya wachezaji 100 wa mchezo wa pool table wanatarajia kushiriki katika mashindano ya kila mwezi ya mchezo huo yatakayofanyika kwa siku tatu visiwani Zanzibar, yakishirikisha timu mbalimbali kutoka Tanzania bara pamoja na visiwani. Wachezaji hao watashindana katika mfumo wa timu pamoja na mchezaji mmoja mmoja, yakishirikisha timu za The Sniper, Vegas, Fuoni, Tip Top pamoja na Mchuchuma.
Vijana kutoka Dar es Salaam wamejiandaa vizuri, kwa hiyo tunaomba watu wa Zanzibari wajiandae kwa sababu vijana huko wamejiandaa. Kuna timu huku zinatoka, timu ziko 8 na Zanzibari kule nimesikia timu ziko 2, kwa hiyo timu zitakuwa 10. Kwa hiyo wataenda kinyang'anyiro na hisi pale mambo yatakuwa ni mazuri sana pale Zanzibar.
Tunashukuru tumejiandaa vizuri na pia tuwapongeze Azam Marine, maana tulienda tukaongea nao wakatugea ofa, maana tunaenda watu wengi, kwa hiyo tukawaomba waweze kutusaidia, wametupunguzia nauli ambapo gonde litani kwa mtu mmoja itakuwa 40 tofauti na bei ya kawaida. Tunashukuru sana kwa hilo. Naamini mashindano yatakuwa ni mazuri na yenye ushindani wa kutosha zaidi, kwa sababu asilimia kubwa ya washiriki ambao watakwenda kushiriki kule Zanzibar wengi ni national team materials.
Tukiachana na hilo la mchezo wa pool table, tulirudie tena soka ambapo klabu ya soka ya Kagera Sugar imetambulisha usajili wa wachezaji 12 na kuachana na wachezaji wengine 7, na tayari kikosi cha timu hiyo kimeingia kambini kujiandaa na msimu ujao, lengo likiwa ni kuwepo katika nne bora katika ligi kuu ya NBC. Benson Eustace kutoka Kagera ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nimefika maskani mwa klabu ya Kagera Sugar na kuzungumza na katibu kujua maandalizi yao kuelekea msimu ujao.
Kwenye kufanya maandalizi kwa maana ya kureinforce squad, tumeacha wachezaji jumla ya wachezaji 7, lakini maingizo mapya tumefanya usajili kwa 100%. Naweza kusema sasa hivi tumeshamaliza usajili.
Mbali na usajili kukamilika kwa timu ya Kagera Sugar, tayari kikosi cha timu hiyo kimeshaingia kambini na kinajiandaa kucheza mechi za kirafiki, yakiwa ni maandalizi kuelekea msimu ujao.
Wachezaji tayari wapo kambini tokea tarehe 10 ya mwezi huu, na hivi leo jioni tutakuwa na friend match. Timu itasafiri mwishoni mwa wiki hii kwenda Mwanza. Tutakuwa pia huko na friend match nyingine na timu ya ligi kuu, lakini tutakaporudi Jumanne ya wiki ijayo tutasafiri kwa maana ya tarehe 1 au 2 tutasafiri kwenda Kampala. Huko tutacheza na timu 3 za ligi kuu ya Uganda.
Benson Eustace, Azam Sports, Misenyi, Kagera.
Tanzania Prisons imeendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, huko kocha wake Fred Felix Minziro akisema bado wanaendelea na maboresho ya kikosi ili wafanye vizuri katika msimu ujao.
Training inaendelea vizuri na bado tunaendelea pia na zoezi la kuongeza baadhi ya wachezaji kuziba nafasi ambazo tumeona kuna magaps. So naamini kuja kufikia wiki ijayo basi kila kitu kitakuwa kimekamilika, kitakuwa kiko sawa. Najua angalau tumepata nafasi kwa nadhani ndio leo tumefanya mazoezi hapa na tunategemea kwamba pengine wakati mwingine tutakuwa tunafanya kwenye uwanja wetu wa nyumbani mazoezi pale. So napendeza kutafuta uwanja ambao ni mzuri kwa ajili ya training. Kikubwa nadhani kama nilivyosema tumeanza maandalizi, lakini kikubwa tutarajie kuona Prison ambayo itakuwa yenye ushindani mkubwa. Kama unafahamu kwamba siku zote hapa Mbeya, timu za Mbeya mara nyingi zinakuwa na ushindani, ingawa timu moja ya Mbeya City imeondoka, lakini sasa imebakia Prison. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi wa Mbeya wa support Prison, tuhakikishe kwamba inafanya mazuri, inacheza kandanda safi la kuvutia, kila mmoja anaisupport timu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Siku moja baada ya kutangazwa kwa kuwa kocha mpya wa Biashara United ya Mara inayoshiriki katika ligi ya Championship, Amani Josia ameshukuru kupata nafasi hiyo huku akiomba kuungwa mkono ili timu hiyo iweze kurejea katika ligi kuu.
Kwa kipekee zaidi nimshukuru rais wa timu na management yake Bwana Revocatus kwa kuniamini na kunipa nafasi hii, lakini pia niwashukuru wanachama wa Biashara pamoja na uongozi wao kwa ujumla. Sasa hivi ni jukumu la sisi ambao tumekabidhiwa dhamana hii, benchi langu la ufundi pamoja na wachezaji nitakao kuwa nao kuweza kuirudisha na kuirejesha timu hii mahali ilipokuwa misimu miwili nyuma. Kazi hii sio nyepesi, kazi hii inahitaji ushirikiano kwa sababu mpira ni collective. Niwaombe viongozi wetu, niwaombe pia washabiki wetu na watu ambao wanaipenda Biashara. Ni kweli kwamba kuteleza timu ishateleza na iko daraja la kwanza, lakini kuirejesha pale panahitajika kila mmoja afanye kazi yake, sio kazi ya mwalimu peke yake na sio kazi ya wachezaji peke yake, ni kila mmoja anayependa mpira wa mkoa wetu wa Mara, kila mmoja anayependa Biashara, tuweze kupambana wote kwa pamoja ili kusudi turudishe heshima hii katika mkoa wetu.
Namna sasa moja kwa moja tujiunge na ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe akiwa pale Tunisia. Lengo ni kufahamu kile ambacho kinaendelea katika maandalizi ya wanalambalamba kuelekea katika msimu ujao. Hashim, kama unanisikia, tufahamishe ni kipi ambacho kinaendelea huko kwa sasa.
Well, Akida na watazamaji wa Mshikemshike Viwanjani, ni kuambia tu kwamba niko nje ya uwanja hapa wa Stade Tunis, uwanja wa wenyeji wetu Stade Tunis ambao tulikuwa na mchezo nao wa kirafiki leo. Mchezo umevunjika dakika ya 60 kutokana na frustration kubwa ambayo wameipata wachezaji wetu, na sababu kubwa ambayo inaleta hizo frustration ni kutokana na maamuzi ya referee. Haujawa mchezo wa kirafiki, imekuwa ni mashindano kuanzia kwenye goli lao la kwanza, penalty ambayo haieleweki. Benchi letu likazungumza nao wakasema watajirekebisha, mwamuzi atajirekebisha, lakini kwenye goli la tatu kabla ya kufungwa hilo amevunjika mkono mchezaji wetu Edward Charles Manyama, na hivi ambavyo tunazungumza yuko pale kwa upande, yuko upande wa pili wa eneo ambalo tumesimama hapa karibu na eneo la mchezo kwenye kliniki, anaangaliwa Edward Manyama kutokana na jeraha ambayo amelipata la mkono.
Wamevunja huo. Lakini kutoka hapo kuna goli la tatu ambalo wamefunga wapinzani wetu leo. Aliyefunga ametoka nje ya uwanja ameingia ndani, na yuko mtu mwingine ambaye moja kwa moja kuna goli ambalo kwenye kadi nyekundu ambayo ilitokana na penalty ya 4 ambayo ameweka mwamuzi, ndio ambayo ilifanya mwalimu afanye wachezaji wake watoke nje kutokana na frustration ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo tumekutana nayo hapa Stade Tunis kwenye mchezo wetu wa kirafiki ambao umevunjika kwenye dakika ya 60.
Naam, nikushukuru sana. Huyo ni Hashim Ibwe kama ambavyo umeweza kumsikia, na endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ili kuweza kufahamu yale ambayo yanajiri katika kambi hiyo. Na kama nilivyokuambia hapo awali, fainali ya michuano ya Nyawinja Super Cup inatarajia kufika tamati Jumapili hii katika uwanja wa shule ya sekondari Hananasifu Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na hapa studio nipo na waratibu wa michuano hii. Huyu ni Ibrahimu Mtilizi ambaye ni msaidizi wa diwani, lakini pia ninaye Zaidi ambaye yeye ni mratibu. Karibuni sana.
Asante sana.
Mpaka tunafikia katika hatua hii ya Jumapili kucheza mchezo wa fainali, nikianza kwako Zaidi, si vibaya ukatufahamisha hali ya mashindano kwa ujumla ilivyokuwa.
Nashukuru sana. Awali ya yote, kwanza mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Hananasifu ndugu yetu Wilfred Nyamwija kwa kuandaa michuano hii. Kwa mwaka huu 2023 ni michuano ambayo imeleta hamasa kubwa sana kwa vijana. Lakini yeye alilenga, na sisi wasaidizi wake tukiwa kama waratibu, alilenga michuano hii ifanyike kipindi ambacho ni cha pre-season, ambako tuliweza kualika makocha mbalimbali, watu wataalamu wa soka ambao kwa kipindi hiki wamejiwekeza katika kusajili kwenye timu zao kuanzia kwenye championship hata ligi kuu. Wameweza kufika tangu tulipoanza michuano hii pale mwezi wa 6, na wakati dirisha inaendaenda ukingoni huku na sisi ndio tunaingia katika fainali sasa, na imani na kwa taarifa tulizokuwa nazo wamevuna wachezaji kadhaa kutokana na michuano hii.
Lakini vipi kwa upande wa maandalizi kuelekea katika fainali kwa ujumla yakoje?
Maandalizi ni mazuri kwa sababu tulianza mashindano haya toka tarehe 17 mwezi wa 6, na timu zote ambazo zimeshiriki mashindano haya kiukweli zimepata maandalizi mazuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini tunaelekea katika fainali ambayo itachezwa tarehe 30 wiki hii. Tunaamini maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa kabisa, ambapo mpaka sasa hivi timu zote ambazo zinaenda kushiriki fainali hii zipo katika maandalizi ya kujiandaa katika kambi zao, na vifaa vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya fainali vimeshafanyika, lakini pia namna ya uwanja pia upo vizuri mpaka sasa hivi kwa ajili ya fainali. Lakini hamasa zawadi tumeandaa zawadi, mshindi wa kwanza atapata milioni 3, lakini mshindi wa pili atapata milioni 2.
Na kwa upande wa zawadi
Lakini katika mshindi wa kwanza pia atapata na kombe.
zaidi kuhusiana na usalama kwa watu watakaofika Hananasifu pale kutazama mchezo wa fainali,
Mimi niseme kwa eneo la usalama tumejipanga vizuri, tumeliratibu na tutashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, hasa ukizingatia wageni wa mbalimbali ambao tumeweza kuwaalika, ambao watakuwa wageni kuanzia mgeni rasmi mpaka wageni waalikwa, kuweza kuhakikisha na hali ya usalama na moto wa fainali yenyewe jinsi ulivyo. Tumejipanga vizuri kwenye eneo hilo la usalama.
kwa yule sasa ambaye anafahamu sasa hivi kupitia katika Mshikemshike kwamba kuna fainali inachezwa Jumapili, labda na angetarajia katika safari nyingine mashindano haya yanapoandaliwa ili naye aweze kushiriki, utaratibu unakuwa ni upi ili aweze kupata fursa hiyo?
Kwanza kwa upande wa timu ambazo zinatamani kushiriki dirisha la mashindano haya lijalo, tunategemea timu zote sehemu mbalimbali kutoka wilaya yetu ya Kinondoni zitume maombi yao mapema kama taarifa ambayo itatoka kwa viongozi wanaoratibu haya mashindano. Kwa hiyo timu zote zinazotoka wilaya ya Kinondoni zije zishiriki haya mashindano. Sisi ni endelevu, tulianza mwaka 2021, 22, 23 hii inaendelea, lakini 24 tunategemea ataendelea tena, 25 pia ataendelea tena. Tunachoomba tu uhai, Mwenyezi Mungu atupe pumzi, tutafika salama.
Zaidi kwa kuhitimisha, ukatutajia timu ambazo zinashiriki katika fainali hii
Kwenye fainali hii itakuwa ya moto sana. Kwanza tumepata timu ambazo zinatoka katika uwanda mmoja. Hizi timu zote kijiografia zinatoka kwenye kata ya Makumbusho, lakini kimaeneo zinatoka kata ya Mwananyamala, eneo la Mwananyamala Kisiwani.
kwa majina.
Kwa majina, moja inaitwa Swaga FC na nyingine inaitwa Istanbul, au maarufu kwa kieneo chao cha pale wanaita Kanga Moja. Moto utawaka kweli kweli kwa sababu ni watu ambao wanatokea kwenye kijieneo kimoja.
Naam, ni shukuru sana ni wageni wangu hapa ambao umeweza kuwasikia kubwa wakizungumzia kuhusiana na mashindano ambayo yanakwenda kufanyika siku ya Jumapili, yanakwenda kwa jina la Nyamwija Super Cup, mchezo wa fainali ukipigwa siku hiyo. Kufika hapo hakuna la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.